Wal anbiya'u, na manabii, ikhwatun li'allatin, ni ndugu wa mama wa kambo. Ummahatuhum shatta, mama zao ni tofauti. Wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Aliposema mama zao tofauti, anamaanisha nini hapa katika hii hadith? Anamaanisha kwamba dini yao ni moja, asli ya dini ni moja, wote wamekuja kwa ajili ya tauhid, lakini mama zao tofauti kwa maana ya sharia zao ndizo ambazo zimetofautiana. Tofauti ipo katika sharia na manhaji, kama alivyosema Allah katika Qur'an, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, katika suratul Maida aya 48, kila mmoja katika nyinyi tumempa sharia yake na manhaji yake, lakini katika msingi wa dini wameafikiana. Lakini katika sharia zile sasa, fanyeni hivi, watu watawadha, kuna kutayamamu, kuna kuswali misikitini. Wao hawakuwa wakiruhusiwa kuswali nje ya sehemu za ibada. Sisi Waislamu wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam twaswali misikitini tunapokuwa tuko karibu na misikiti. Tunapokuwa tuko mbali, mtu yuko shamba, yuko baharini, yuko kwenye ufuku wa bahari huko, hawezi kuwahi kuja msikitini, ataswali huko huko aliko. Ni sheria ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya mitume waliopita, popote ulipotoka huko, njoo kwenye hekalu, njoo kwenye masinagogi. Lakini sisi Waislamu, ukiwa uko baharini waswali baharini kwenye chombo chako. Ukiwa uko shamba huko unapalilia, umeshughulishwa na palizi, waswali huko huko kwenye palizi, muda kuwa uko mbali na msikiti. Kwa hiyo sheria hii, sheria yetu sio sheria ya wale, lakini msingi wa dini yetu kumpwekesha Allah katika ibada ndio msingi wa dini yao. Msingi wa dini yetu kuamini juu ya Allah, kuamini juu ya vitabu, kuamini juu ya malaika, kuamini juu ya siku ya mwisho, kuamini juu ya qadar. Hii yote tumeafikiana. Kwa hiyo aliposema ni watoto wa mama wenza, mama wa kambo, ana maana kwamba wametofautiana kwenye nini? Kwenye sharia. Wa dinuhum wahid, dini yao moja, wameafikiana katika misingi ya dini. Wabillahi tawfiq walhamdulillah.